Kwa jina naitwa Omar Haji Omar, mfanyakazi wa benki ya PBZ ambayo ni benki iliyopo Tanzania, People's Bank of Zanzibar. Tupo katika maonyesho ya Chamanangwe hapa kwa ajili ya kutoa huduma na kuunga mkono juhudi za serikali. Tunatoa huduma tofauti, tunafungua akaunti hapa, akaunti za binafsi, akaunti za watoto, tunatoa huduma ya kusajili alama za vidole, tunatoa huduma ya kumuunganisha mtu na kutoa fedha kwa kutumia simu yake. Tunatoa huduma pia ya kumuunganisha mtu na message, kupata taarifa katika akaunti yake. Tunatoa huduma pia kufungua akaunti za watoto, kufungua akaunti za wanafunzi. Hapa hapa unapata huduma zote kwa mara moja na kwa urahisi zaidi. Tupo PBZ Islamic, PBZ ya kawaida, zote huduma zinapatikana. Tunatoa huduma pia za mikopo, tunajibu maswali, tunapokea maoni ya wateja na ushauri. Kwa mfano, kama unataka kufungua akaunti, basi tunakushauri uje hapa na kopi yako ya kitambulisho aidha cha Uzanzibari au cha Tanzania na picha zako mbili za passport size. Basi tunakufungulia hapa hapa akaunti tunakupa, na unaweza kuweka fedha yoyote ile, ikiwa hata kama shilingi 5,000, basi ile akaunti iweze kufanya kazi, basi tunakuruhusu. Mwitikio wa wananchi ni mzuri kwa kweli, wanakuja na tunawapa zile huduma. Wapo ambao wanakuja kukuuliza pia maswali, tunawajibu. Wapo ambao wanasema tutakuja kesho, tunawafahamisha vile vitu wanaleta na tunawapa zile huduma. Kwa kweli maonyesho haya ni maonyesho ya kipekee tofauti na maonyesho mengine. Wananchi wameitika mwitiko mzuri. Kuna watoto pia wanakuja kama maonyesho kuja kufurahia kama viwanja vile, kuwafundisha, kuambia kwamba hii ni taasisi ya benki, hii ni taasisi nyingine, tunatoa huduma gani, wanakuja kuwa na mafunzo na walimu wao.
Ndugu watazamaji, naitwa Haji Sudi Mzee, ni afisa uhamiaji inspekta kutokea ofisi ya uhamiaji Chake Chake Pemba. Nipo katika mabanda ya maonyesho ya siku ya chakula duniani Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Tupo kwa ajili ya kueleza taratibu za uhamiaji na namna gani huduma za kiuhamiaji zilivyo kwa ujumla. Ndugu watazamaji na wasikilizaji, hapa sisi katika banda letu la uhamiaji mkoa wa Kaskazini Pemba, eneo la Chamanangwe, tumekuja kwa ajili ya kuitangaza idara katika huduma zake. Idara ya uhamiaji kiujumla inatoa huduma za pasipoti, visa kwa wageni wanaoingia nchini, lakini pia tunashughulika na ulinzi wa mipaka, kufanya doria katika maeneo mbalimbali ya bandari za ziliopo katika maeneo yetu yaliyopo Kaskazini Pemba na Kusini Pemba, Pemba kiujumla, hata Zanzibar huko kiujumla, lakini kwa sisi huku tuko katika eneo la Pemba. Lakini pia idara ya uhamiaji inashughulika na kutoa vibali kwa wageni wa kazi, wageni ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya kazi, na hasa ukizingatia nchi yetu sasa hivi ipo katika mchakato wa kuendelea na kuwakaribisha wageni na kukuza uchumi wa bluu. Kutoa pasipoti kwa Tanzania ambao wanataka kusafiri nje ya nchi. Tunazo pasipoti za aina tatu kwa wakati huu. Tuna pasipoti ya diplomatic, tuna pasipoti ya service passport, vile vile tuna ordinary passport ambao ordinary passport anapewa kila raia. Sasa hivi tunayo passport ya ordinary passport ni rangi ya blue ambayo ni electronic inatumia chipu. Vile vile tuna service passport ambayo ipo rangi ya kijani, hii inapewa watu maalumu ambao wametajwa katika sheria. Lakini tunayo diplomatic passport wanaopewa viongozi kutoka kuanzia rais hadi wabunge, wawakilishi na watu wote ambao wameainishwa katika ikiwemo majaji. Vile vile uhamiaji kiujumla, mtu ili aweze kupata passport basi anatakiwa awe na cheti cha kuzaliwa, cheti cha mzazi au kiapo cha mzazi, lakini pia atatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA, lakini pia atatakiwa apige picha nne passport size. Baada ya hapo atatakiwa vile vile awe na barua ya sheha au barua ya kazini kwa wale wafanyakazi, lakini pia atatakiwa kuwa na fedha za malipo ya passport ambayo ni 150,000 kwa wakati huu, malipo ambayo yanakwenda serikalini moja kwa moja.